Kuhitimisha semina yetu, lakini sio kumaliza. Nakumbuka naliwaambia kwenye muktasari ya kwamba na masomo manne. Somo la kwanza ni aina tofauti ya mishale, ndio ambao tumejifunza kwa siku zote hizi tano. Lakini somo la pili linazungumzia sasa kuhusu ulimwengu wa roho, huko mambo jinsi yalivyo, vita vyetu jinsi vipo katika ulimwengu wa roho na silaha tunazozitumia. Kibibilia utaenda kuona Mungu ana silaha za ajabu sana anazozitumia dhidi ya maadui zetu. Mungu ana mawe, Mungu ana moto, Mungu ana majifu, Mungu ana vitu vingi. Na hivyo vitu sisi katika ulimwengu wa roho tunapopambana tunaruhusiwa kuviachilia kwa ajili ya kuangamiza kazi ya muovu. Kisha somo la tatu inasema kanuni ya kupanda na kuvuna. Na mara zote nalikuwa narudia kwa njia moja au nyingine kukuelewesha kwamba Daudi alipofanya hivi alijua kanuni ya kupanda na nini na kuvuna. Sasa sababu tumeona aina tofauti ya mishale, tukaona podo kama nyumba taifa la Israel, kule ambapo Musa alitoka, Aruni, Miriamu, Yoshua na hawa wengine. Podo kama taifa la Israeli. Tukampata Elia, tukampata Elisha, tukampata Yehu. Podo kama nyumba ya Yese, tukampata Daudi. Podo kama nyumba ya Yakobo, tukampata Yusufu. Na kweli inathibitisha ile Zakaria ambayo baba amesema hapa ya 9:14 ya kwamba Bwana anapopiga mshale wake unatoka kama umeme. Bwana asifiwe sana. Utaona hawa watu wote ambao walikuwa mshale kwenye podo la Mungu, Mungu alipokuwa anawatoa kwa ajili ya kutimiza kusudi lake, walikuwa wanakutana na mapambano makali sana. Sawa, Daudi Mungu amempaka mafuta kuwa mfalme, lakini anakutana na upinzani na mfalme aliyeko. Ila Daudi sababu alijua kanuni ya kupanda na kuvuna, utaona mara zote walikuwa wanamshawishi Daudi amfanyie Sauli mabaya, Daudi alikuwa anakataa. Bwana tusaidie sana. Mara kadhaa Mungu alimtoa Sauli mikononi mwa Daudi, lakini Daudi hakunyoosha mkono wake kumgusa Sauli. Alijua ya kwamba yeye ni mpakwa mafuta wa Mungu, Mungu mwenyewe atamshughulikia kwa wakati wake. Utaenda kuona sababu tunaenda kuzungumzia hitimisho ya hii somo. Ndio narudia hapa tu kwa dakika kadhaa. Utaenda naona kijana wangu nisomee, tukaone mambo mazito mazito ambayo Daudi aliyapitia mpaka kuwa mfalme, kisha twende kwenye hitimisho. Hitimisho yetu kwanza inasema hivi. Andika somo la jioni ya leo. Linasema hivi: tusikosee kama hao. Tusikosee kama hao. Na naomba kijana wangu tusomee mistari miwili ndio tutasimamia. Mstari wa kwanza ni wa Korinto wa kwanza mlango wa 10, ule mstari mdogo wa 11. Wa Korinto wa kwanza mlango wa 10 mstari mdogo wa 11. Tuko pamoja?
Amen.
Huko na alikuwa anahisi haupo, kumbe umeshapata na mic. Haya, soma basi kijana wangu.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Ukweli ni kwamba kana kuna watu ambao wamemchosha Mungu. Sijui nafikiri ndio lugha ambayo inabidi nitumie. Natumiaga hiyo sababu naonaga ndio inafiti. Kama kuna watu ambao wamemshangaza Mungu, ni sisi tunaofikia misho ya dunia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ngoja nijenge hoja, usinipige mawe kabla sijajenga hoja. Biblia nasema hakuna amri inayomhukumu mtu bila kumsikia. Ukamsikia ukaona amefeli, nyuma unamtupa jela, si ni hivyo? Kama amefaulu unamwambia nenda nje huko huru.
Ukasoma katika Biblia, kwa nini tusikosee kama hao? Kwa sababu utaona mtu kama Yusufu, toka Mungu alimtoa kwenye podo lake kama mshale, mpaka Yusufu alipokufa hajakosea. Yusufu hakuwa malaika. Tuko pamoja? Na kufaulu kwa Yusufu hakuwa na kielelezo, hakuwa na reference ya kuona ya kwamba mtu fulani alishinda dhambi ya zinaa, Mungu akamuinua. Hakuwa nayo. Lakini ona Daudi ambaye alijua kabisa maisha ya Yusufu. Ona jinsi Daudi alikosea mpaka akakosa kibali cha kumjengea Mungu nyumba ya kuabudu. Alikusanya vifaa vyote lakini akakosa kibali. Mpaka Mungu akasema huwezi ukanijengea nyumba sababu mikono yako imejaa nini? Na damu. Unajua ile damu ya Daudi ambayo Mungu alikuwa anaidai mpaka hapo ni kumuua Uri kwa ajili ya mke wake. Mpaka Mungu, imagine Mungu anamwambia Daudi, wake uliokuwa nao ungeona ni wachache, ungeniambia nikuongezee badala ya kumuua Uri juu ya mke wake. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Lakini Yusufu hakuwa, kwa Biblia tunayoisoma, hakuwa na kielelezo chochote cha mtu ambaye amewahi kushinda dhambi ya zinaa. Kwa hiyo tunaweza kumweka Yusufu ni wa kwanza. Yusufu hakuwa na kielelezo chochote cha mtu ambaye ndugu zake walimtriti vibaya na akawasamehe. Lakini Yusufu alisamehe. Wakati yeye angekuwa na haki yote ya kuchukia, lakini akasema hapana, ninyi mlinikusudia mabaya, bali Mungu amenikusudia mema. Sio ninyi mlionituma, bali ni Mungu amenipeleka mbele yenu ili nihifadhi uhai wenu, kwa sababu njaa ipo bado miaka 5, lakini njooni na watoto wenu na wake zenu, tawalisha, tawatunza mpaka kipindi hiki kitapopita. Bwana tusaidie sana. Niko na kuonyesha walioshindwa na walioshinda. Ndio maana soma Yakobo mlango wa 5 mstari wa 17 mpaka 20. Yakobo 15.
Sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 20.
Yakobo.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Akaomba kwa bidii, mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe,
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi.
Bwana asifiwe. Wanatuonyesha pia Eliya alikuwa mtu mwenye tabia kama na sisi, lakini japo udhaifu wake kama mwanadamu, alipoweka maombi kipaumbele chake, alifanikiwa kufunga mvua na kunyeshesha mvua. Kuonyesha ya kwamba wewe kama mshale kwenye podo la Mungu, maombi ndiyo iwe kipaumbele chako. Bila maisha ya maombi, maisha ya wokovu hautaweza, hautapenya, hautatoboa kama vijana wanavyosema. Hautoboi mwanangu. Wewe penda tu kulala. Maisha ya maombi ndiyo msingi, ndiyo silaha kubwa kwa wewe, kwa mimi na wewe ambao tumeitwa, mimi na wewe ambao ni mshale kwenye podo la nani? La Mungu. Eliya alikosea sana.
Mambo mengi Eliya alikosea. Twende tukaone makosa ya Eliya. Fungua Wafalme wa Kwanza Mwanzo. Naona Daudi tuachane naye, alikuwa mfalme imeshaisha, eh? Si ni hivyo? Au tutakapomfikia tutakuwa tunarudia rudia. Sijui kama niko naeleweka. Mchana tuliishia Daudi anaanza misukosuko, si ni hivyo? Huko mbele nilikuwa natamani niwaonyeshe misukosuko Daudi aliyoyapitia. Mmoja wapo akawa mkimbizi. Mfalme mtarajiwa anakuwa mkimbizi. Mbili, akawa muasi. Mfalme mtarajiwa anakuwa muasi. Tatu, akasababisha baba yake na mama yake wawe wakimbizi. Mfalme mtarajiwa, baba na mama wanakuwa wakimbizi. Nne, akasababisha vifo vya makuhani wa Mungu 89, 80 kama 89 ambao Sauli aliwaua kwa upanga wake. Sauli, ndio maana Samuel alimuuliza kabisa Mungu. Imagine hapa Sauli alikuwa hajaua hata kuhani moja, lakini Samuel sababu alikuwa nabii. Unajua mtu yeyote ambaye una maisha ya maombi, roho ya unabii iko ndani mwako. Roho ya kuona mbele imo ndani mwako. Ile hisia ya kuhisi mambo yanayoweza kujitokeza mbele yanakuwa ndani mwako, unakuwa na ule uwezo. Hapo wakati Mungu anamtuma Samueli akampake Daudi mafuta, Sauli hajawahi kuua mtumishi hata mmoja wa Mungu. Lakini Samueli anamwambia Mungu, Mungu, Sauli akisikia hata niua. Hivi Mungu angemuuliza yeye ameshaka muua nani? Unajua unaposoma Biblia inabidi ujiulize maswali mengi. Haya, Mungu angemuuliza we Samueli, hivi Sauli ameshaka muua mtumishi gani? Samueli angejibuje? Lakini kama nilivyosema, unapokuwa mshale uliochaguliwa na Mungu kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu, umakini unahitajika sana. Wakristo wengi au watumishi wengi wanakosa umakini katika mambo ya Mungu. Wanakuwa wanafanya mambo kwa mazoea. Sawa, kwaya zetu na hizi mfumo wa masidi huu, mazoezi yanakuwa, hata mtu atakuja tutaimba wimbo fulani, Siku ya kwanza tutaimba wimbo fulani, siku ya pili wimbo fulani. Tunakuja hapa tunaimba, sisi tunaona mumeimba, lakini je, nafsi zenu inashuhudia kabisa mumeimba wakati hamjafanya mazoezi? Niko nasema tu, mbona mnakaa kimya? Nisiseme eh? Mimi nitasema. Nitasema. Si nimekuja kusema. Messi ni mchezaji mkubwa sana, lakini kila siku anaenda mazoezini. Kila siku anaenda. Nimewahi kufuata interview ya nani, mahojiano ya aliyekuwaga kocha wa Pele, yule Mbrazili yule ambaye alikuwa anaitwa Mungu wa mpira. Kocha yule anasema tulikuwa mara zote kwenye mazoezi, utaona Pele iko anafanya mambo mengine ambaye hata mimi kocha wake siyafikiri wala sijawahi kufikiria kwamba mfumo kama upo. Akasema mfano nini? Akasema kipindi kile tulikuwa na timu ambayo refari anapohesabu hii hatua inakuwa kama anahesabu 1 2 3 4 5 6 ukuta. Si mnajua? Sasa watapiga mpira, goli iko hapa. Wachezaji wengine wanasimama hapa kwa ajili ya ukuta. Anasema siku moja Pele akaja akamwambia, akasema coach, huu ukuta mbona unakuwaka ngumu kuupenya? Ila mimi nimepata wazo, nimefanya mazoezi nyumbani na nimeisha faulu ya kwamba kwenye ukuta kuwepo pia na mchezaji wetu mmoja ambaye atakuwa katikati ya ukuta. Kazi yake ataacha tu miguu wazi hivi, yasimame tu hivi, kisha mimi nitapiga mpira hapa, goalkeeper hata uona. Anasema nikamwangalia Pele nikamuuliza, unamaanisha tukafanyie kwanza mazoezi ukuta tunasema, unajua timu iko 10 22 eh?
12, 11 huku 11 wanaokaa benchi wako wanacheza. Inakuwa ukuta ule mmoja wa upande wa Pele anakuja anakaa hapa, anafanya kabisa hivi. Tena anakaa ametulia. Pele anaangalia, anarudi, piga mpira hapa chu, goalkeeper anaona tu nyavu imetikisika. Jambo ikafanikiwa. Njoo utaona ilifikiaga wakati ambao FIFA ikaamua kwenye ukuta mchezaji wa timu nyingine asiwepo, wabaki tu wachezaji wa ile timu, sababu hiyo technique Pele ndio aliipata, lakini alikuwa anaenda mazoezini. Ila sisi CD na beat inatufanya tupigiane tu ndio simu. Tutaimba usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi na waka namba ngapi ya tenzi? Namba 11. Sawa, namba. Haya mama fulani umesikia? Namba 10 na mnafika hapa biti mbwi mbwi. Haya sawa. Sisi tunaona mumeimba. Hapo ugomvi sio sisi na nyinyi. Ugomvi ni ninyi na mwenye kazi. Bwana tusaidie sana. Mimi nakuja hapa kusimama kuleta semina, hamna ugomvi na mimi. Mimi nina ugomvi na je, nimejiandaa vya kutosha kwa ajili ya hiyo semina? Nimewekeza masaa mangapi? Si unaona madaftari mengine ni macho, mengine unaandika hapa kwenye daftari unaona hayatoshi. Nimeacha yako manne kwa kuja naangalia ipi ambayo njoo niende na mbona hii kama kuna mambo mengine sikuandika huko, paka nakaa tunapumua. Kapaya usijichanganye, chukua tu inaenda nayo basi, sababu yako mengi na yote unapenda uyaseme, sababu umewekeza muda. Bwana tusaidie sana kusoma andiko na kulitafakari mpaka upate kitu ambacho utawapa watu. Sasa hiyo level ndiyo Mungu anapenda tumtumikie naye. Tuwe serious na huduma. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie ya kwamba tutaimba, tuna semina na kwaya zetu zitaimba. Tusiimbe sababu ya mazoezi tumesha rekodi. Tufanye mazoezi ya kuimba ili tuimbe. Nafikiri naeleweka. Nasema naeleweka. Bwana asifiwe sana. Daudi anasababisha makuhani wauawe na Sauli, kitu ambacho Mungu akumwambia Daudi atatokea. Ukaendelea na Biblia yako utaona kuna mahali pengine ambapo Daudi anajifanya chizi ili aokoe maisha yake. Anafika mbele ya mfalme na sifa zote, anasikia kama nilivyosema, mtu wa Mungu inabidi uwe makini. Ile kufika mbele ya mfalme na anajua kabisa mfalme atampokea, lakini anasikia fununu, watu wanasema pembeni, hey, si huyu ndio yule aliyemuwaka Goliath kwa jiwe? Hey. Kwa hiyo mfalme ajue ya kwamba huyu alimuwaka Goliath, tena mfalme wa Filisti. Biblia sasa, Daudi aliposikia hivyo akaenda kwenye ukuta, akaanza kupapasa ukuta na iko anatoa mate. Mate yale anaacha kwenye ndevu yake, anakuwa kama chizi. Mpaka mfalme anaangalia anasema, jamani, hivi hamuone ya kwamba huyu chizi hastahili kuwepo hapo? Inakuwaje mkutano kama mletee chizi huyu? Haya, mtoweni. Kumtoa, Daudi akaokoa uhai wake. Mfalme anajifanya chizi. Lakini katika yote, ndani ya yote, hitimisho ya Daudi, hakuna hata vita moja alikuwa anaenda bila kumuuliza Mungu. Bwana tusaidie sana. Anaenda anasikia Wafilisti wameingia mji mmoja unaitwa Keila. Daudi akaenda kuwapigania. Alipowapigania akakaa pale. Alipokaa, Sauli akapata taarifa ya kwamba Daudi na watu wake 600 wako Keila. Na ule mji ulikuwa na mlango mmoja wa kuingilia na mmoja wa kutokea. Sauli akasema hapa sasa nawapata wote. Akatuma watu wake wafunge mlango ili Daudi na watu wake wasitoke. Biblia inasema Daudi akakaa, akaenda akamuuliza Mungu, akaambia Mungu, nasikia ya kwamba Sauli iko anakuja hapa Keila, ni kweli au sio kweli? Mungu anamwambia ni kweli kwa anakuja. Daudi anamuuliza Mungu, imagine mtu unaongea na Mungu hivyo, we kumsikia Mungu shida, sababu unakaa miezi 5 hauombi, ukaona usiku nyau, sio nyau, huyo ndege anaitwa kabunji, analia u u u u u u. Njoo unaomba, unafikiri utamsikia Mungu? Hautamsikia.
Unajua Mungu ana kanuni yake. Sijui kama unajua kanuni ya Mungu. Fungua Mithali tusaidiane leo. Kuna kanuni fulani hapa ya kimungu, sijui kama hii Biblia niliyokuja nayo, sababu nina Biblia nyingi. Inakuwaga Mithali ngapi? Mithali mlango wa kwanza. Nisomee mstari wa 24 ushuke chini.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Nimeunyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione.
Nasikia? Rudia tena, hawakusikia. Rudia tusikie.
24.
Mpaka 28.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione.
Unamwona Mungu hapa. Mungu hapendi awe kimbilio la mwisho kwako. Ukamfanya Mungu kimbilio la mwisho kwako, hautampataga. Jamani, mbona mnakaa kimya sana mpaka mnanitisha? Kuna amani hapo? Nasema hivi, Mungu hapendi yeye awe kimbilio la mwisho kwako, bali anapenda awe kimbilio pekee kwako. Sijui kama Kiswahili kinaeleweka. Kimbilio la mwisho maana yake nini? Maana yake umetafuta huko na huko na huko na huko na huko, sasa mwishoni ndio unasema kumbe Mungu anakuaga, ngoja nimwende. Anasema atakucheka. Hata umtafute kwa bidii hautamuona. Unajua kuna waka na vita ya maandiko, eh? Yeremia anasema nini? Mtaniita, niiteni, nami nitawaonyesha mambo makubwa msio. Mtaniita nami mtanitafuta nanyi mtaniona, mkinitafuta kwa mioyo yenu. Lakini hapa anasema hata mkinitafuta kwa bidii hamtaniona. Vita ya maandiko sasa haya. Bwana tusaidie sana. Ni huyo huyo Mungu anayesoka mtafuta kwa bidii utamuona. Kumbe kuna maeneo alisema pia ukamtafuta kwa bidii humuoni. Sababu gani? Umemweka kuwa kimbilio lako la mwisho. Ila wale ambao wanamtafuta kwa bidii na wanamuona ni wale wanaomfanya Mungu kuwa kimbilio la pekee. Maana yake hata malaria anamtafuta Mungu, hata pilipili, kila kitu Mungu. Yeye nje ya Mungu hana mwingine anayemtegemea. Ndivyo ilivyokuwa maisha ya Daudi. Anajua ya kwamba kabisa nimewapigania hawa watu, lakini anamuuliza Mungu, Sauli atakapofika hawa watu wa Keila watanitoa mikononi mwake? Mungu anamwambia ndio, watakutoa. Kisha anamwambia nikimbie wapi? Mungu anamwambia kimbia sehemu fulani. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya nani? Ya Daudi. Anaposikia kwamba Sauli amekufa na Yonathan akaomboleza, lakini Daudi akaingia kwenye maombi, anamwambia Mungu, nipande Yerusalemu? Mungu anamwambia ndio. Yerusalemu wapi? Mungu anamwambia Hebron. Ndio akapanda huko, kisha wazee wa kule wakampokea, wakampaka mafuta mara ya pili.
Kuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Akawa mfalme wa Yerusalemu huko tu Hebroni huko, kabila tu la Yuda na Benjamin, ndio akawa mfalme. Wakati huko Abneri iko anaendelea kupigania utawala wa bano wa bosi wake nani? Sauli. Ikafikia sasa Abneri akagombana na mtoto wa Sauli. Sababu gani? Yeye Abneri mfalme mkuu wa majeshi wa Sauli akaenda kumwingilia suria moja aliyekuwa wa baba yake, awara wa baba yake. Kijana moja wa Sauli akamuona, akamwambia, we mbona nakuona unatoka kwenye nyumba ya aliyekuwa mshunani demu wa baba? Ha? Abneri anambia, we wakuniambia mimi hivyo? Vita yote na wapigania ili muendelee kukaa. Ah, kumbe haunijui eh? Sawa. Kaeni pale, mtaona jinsi mtakavyoishi. Akaenda kwa Daudi, akaambia Daudi, niko tayari kufanya kazi na wewe. Niko tayari kukupa nyumba yote ya Israeli, wewe uwe mfalme, sababu natambua una ufalme ndani mwako. Wakapata makubaliano, wakakubaliana, akageuka ukoo wa Sauli, akakamata madaraka yote akaipeleka kwa nani? Kwa Daudi. Ndio Daudi tena akapakwa mafuta mara ya tatu kuwa mfalme katika Israeli yote. Bwana asifiwe sana. Lakini ona mateso aliyoyapitia. Sasa napenda pia jambo jingine tuelewe hapa, mambo yako yanapoenda kinyume na wito, sio kwamba unalaana. Sababu haya maombi ya malaana yanachosha, maombi ya kuvunja madhabahu ya mababu yanachosha, sio kama unalaana. Sasa Daudi hapa alipokuwa anakimbiza na Sauli, ingekuwa kizazi hiki cha leo angekuwa anaenda makanisani, si roho zote angekuwa nazo. Jamani, niko pamoja? Si wangemwona Daudi ana roho ya kukataliwa, roho ya kurudi nyuma. Manabii wangeona, naona wanajenga ukuta mbele yako ili kubomoa ukuta, jiambatanishe na madhabahu ili kubomoa. Wangemletea vitu vya kuletea. Kumbe ni njia tu ambayo inabidi aipitie mpaka akafikie hatima yake. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Sasa somo letu la mwisho linasema tusikosee kama hao. Tunasoma Wakorintho wa kwanza 10:1, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11 na Yakobo 5. Sasa tukaone waliokosea na wasiokosea. Tunaanza na Yusufu. Tukasema Yusufu hakukosea popote, si ndivyo eh? Ukaangalia maisha ya Yusufu, hana mahali alipokosea. Lakini Yusufu hakuwa malaika. Alikuwa binadamu kama mimi na wewe. Ila alibaki kwenye mstari wake kwa yale yote ambayo Mungu alikuwa anamuelekeza. Alitambua ya kwamba ndugu zangu wamenifanyia hivi, lakini ni kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Fungua Mwanzo mlango wa 47. Mwanzo mlango wa 47. Tukaone Yusufu hakukosea. Mwanzo 47. Mwanzo 47 mstari wa 11 anasema nini?
47 mstari wa 11. Yusufu akawalisha babaye na nduguze na kuwapa milki katika nchi ya Misri, katika mahali pazuri pa nchi, katika nchi ya Rameses, kama Farao alivyoamuru. Naye Yusufu akawalisha babaye na nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadri ya hesabu ya watoto wao.
Bwana asifiwe. Si hao ndio walimtendea mabaya eh? Lakini tunaona jinsi anawalisha kwa kadri ya hesabu ya watoto wao. Hakuwa hata na kinyongo na mtoto mmoja wa ndugu yake, ya kwamba wewe si babako alifanya, toka pale umuone kama baba yake. Yusufu hakuwa hivyo. Soma 50 mstari wa 19 mpaka 21. Mlango wa 50 mstari wa 19 mpaka 21.
Yusufu akawaambia,
Hapa sasa baba yao ameisha kufa. Anaambia sasa ndugu zake, anasema
msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema.
Bwana asifiwe. Akawafariji na kusema nao vema. Watu waliomtafutia kifo, watu waliomsingizia mambo ya ajabu, Watu waliomlilisha baba yake msiba usio na maiti, watu waliomvua kanzu yake nzuri wakaichovya kwenye damu ya mbuzi wakapeleka kwa baba yake, watu waliomsababishia atengane na baba yake aliyekuwa anampenda, lakini alizungumza nao vema. Na mimi na wewe, somo tunalopata kwenye semina ya Pasaka hii, tuzungumze vema na wale wote waliotukwaza kwa njia moja au nyingine. Bwana asifiwe sana. Tukamuone Eliya. Huyu Eliya alikosea. Tukaone makosa ya Eliya. Kwa hiyo tusiige, tunaiga wale ambao hawakukosea. Soma Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 ule mstari mdogo wa 15 mpaka 19. Biblia inasema nini?
Bwana akamwambia.
Bwana akamwambia, anamwambia nani? Eliya.
Enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafat wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Basi akaondoka huko, akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile kundi na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake.
Bwana atusaidie sana. Sasa Eliya alitumwa atupie vazi lake juu ya nani? Ya Elisha. Makosa ya Eliya. Kwanza, Eliya alidhani yuko peke yake. Hakujua ya kwamba Mungu katika kila kizazi huwa anajisalia masazo. Hakujua hiyo. Na wewe unapomtumikia Mungu usizani ya kwamba uko peke yako. Hapana. Usijione ya kwamba wewe ni bora kuliko wengine wote. Hapana. Usijione ya kwamba wewe ni mtakatifu kuliko wote. Hapana. Mungu ana watu wake. Hiyo ndio ilikuwa kosa la kwanza la Eliya, ambao ukamsoma Eliya utasikia kwa anasema, Bwana, nimesalia peke yangu nabii wako, wamewaua manabii wako wote, nimesalia peke yangu na wako wanatafuta kutoa roho yangu. Bwana hapa anamwambia, nimejisazia watu 7,000 ambao hawakusujudu mbele ya Baali na hawakumbusu Baali. Bwana tusaidie sana. Katika kila kizazi Mungu anabaki na masanzo. Kizazi cha Nuhu walikuwa wanakula na kunywa na kuoa na kuoana, lakini watu 8 walibaki waaminifu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sodoma na Gomora yote iliharibika, lakini Lutu na wanake wa kike tena walikuwa bado mabikira, sababu wale malaika walipokuja, Biblia inasema usiku watu wa mji wakaja, wakaanza kugonga kwa Lutu, wakamwambia tufungulie mlango, tumeona wageni wameingia hapa kwako. Walikuwa wa kiume. Ukasoma Biblia, Biblia inasema Lutu alifungua mlango, akafunga kwa nyuma, akatoka nje, akamwambia ndugu zangu, na waombeni msiwatendee wageni hawa mambo mabaya, bali na mabinti wawili wa kike ambao bado ni mabikira, ni watoe muwatendee yoyote mtakalo, lakini msiwaguse wageni wangu. Si mnakumbuka? Kwa hiyo ijapo uovu ulikuwa katika Sodoma na Gomora, mabinti wa Lutu walikuwa bado mabikira. Hiyo somo tunapofundisha kwa vijana inakuwa ngumu sana. Leo kupata binti bikira ni neema tu. Ubikira ni kama kitu fulani ambacho hata makanisa hatuhubirie. Kwanza hapa niko nasema, wengine wanaanza kusema anataka kuzungumza, sitaki kuzungumza na kuambia tu mimi nisizungumze, niko napita. Sababu hata katika Agano Jipya ubikira upo.
Filipe alikuwa na mabinti wanne waliokuwa na tabiri na wote walikuwa. Sasa kwa nini Biblia inaandika iwe Agano la Kale iwe Agano Jipya? Sababu ni kitu cha muhimu. Lakini leo haya mambo tuyaache kama yalivyo. Kuna siku moja nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu Mandiangu. Nazoea kumuita Mandiangu, Pastor nani? Ndunguru. Sababu ye ananisevu kabisa kwenye simu yake, mchungaji Mandiangu jamani. Naletaka mfano wa Mandiangu, ye ananifanya mimi na sasa siku moja nilikuwa nazungumza naye. Nikamwambia pastor, huko tunakoelekea misingi yetu ya Pentecost itapata shida. Akaniambia kivipi? Nikamwambia sisi tumelelewa na misingi ya Kipentecost ambayo ina maadili ya hali ya juu sana. Tulikuwa kijana anapomchumbia binti hawaruhusiwi kukutana. Si hivyo? Hawaruhusi. Kama watakutana basi iwe kwa mzee fulani. Binti atakuja njia yake na kijana atakuja njia yake. Mzee atawapokea kama ni katibu wetu pale atawapokea, atawaacha kama ni sebuleni, yeye na familia watakaa nje au watakaa nje chini ya mti. Wakamaliza kuongea, mama wa katibu atamsindikiza binti na katibu atamsindikiza mvulana. Si hivyo? Leo haya mambo hayawezekani. Kwanza ukafanya hivi wanakucheka. Haya, hii iko hapa hii. Na alikuwa anafundisha Moshi kongamano la vijana. Kijana ananiambia sasa, mchungaji, mimi niko hapa Moshi, mchumba wangu yuko anafanya kazi Mwanza. Lakini kila asubuhi tunaonana video call. Niko anatafuta kuoga, ananisetia pale. Anaseti, ndio yuko anaoga, mimi niko namuona. Niko anaoga, anaoga, anaoga. Akamaliza anajifuta na taulo, anajipaka lotion, anaambia zamu yako sasa. Na mimi nakamata, naweka ya kwangu, na mimi naoga. Ananiambia hivyo. Kisha wewe unang'ang'ania hapo, oh, msionane, msionane. Wanakucheka, wanakusanifu vijana wa kisasa hao. Umkataze basi asiwe na simu. Mtu akiwa na simu leo, maadili ya Kipentekoste yanapungua 90%. Mnafikiri kama sisi ni wachungaji hatujui simu, ndio mmekaa kimya. Tunajua. Sawa, mimi niko kote kote, majina tofauti tofauti, sura tofauti tofauti. Kwenye Facebook nipo na jina nyingine, sura nyingine. Kijana wa miaka 20 ndio niko huko. Nimekutana na mshirika wangu mmoja huko. Njoo tunamwamini kwa kuabudisha. Akaabudisha. Hey, jamani, watu wanajua kuabudisha. Anapiga na magoti, akainua mkono, machozi yanavuja yenyewe. Lakini huko kwenye Facebook, yes! Nasema Bwana nitie moyo. Njoo tunao walea leo. Naingia kama rafiki na muombo rafiki anakubali. Uko wapi? Namwambia niko wapi, na yeye yuko wapi? Nasema mimi niko Mwanza. Yeye nitakuja Dar es Salaam siku fulani, tutakutana. Anakuja namkuta Kapaya huyo. Sehemu ya kukutana naona anashtuka. Na mimi najikausha tu. Inabidi aniamkie shikamoo baba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naambia niko napata soda. Oh. Unapata soda hapa eh? Anashindwa kusema, sio tulikuwa tunawasiliana, na mimi najikausha kama sijui kitu. Ndio sehemu tulio.
Akakimbia.
Bwana asifiwe sana. Tunaona kijana aliyetumwa na Elisha alikuwa mwaminifu kabisa. Aliambiwa hivi baada ya kumtia mafuta, fungua mlango, kimbia. Mstari wa 10 unatuonyesha akafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Akafika akamtia Yehu mafuta kwanza, akamtoa miongoni mwa ndugu zake, akamtabiria kuwa mfalme. Alipomtia mafuta akafungua mlango akakimbia, kama jinsi ambavyo Mungu alivyoagiza. Mungu anapenda tuwe kama huyu kijana wa nabii Elisha, kufanya kama Mungu alivyotuagiza. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka mshale fulani unaitwa Sauli. Bwana alimwambia nenda kwa Waamaleki.
Waue wote, mtoto anayenyonya, aliyezaliwa, aliye tumboni, usisaze kitu, usiache kitu. Yeye akaenda akamshika mfalme wa Amaleki akamweka pembeni. Akakamata wale ng'ombe wanono akawachukua, akaja nao atamtolea Bwana sadaka. Nabii Samueli alipofika akamwambia nini? Akasema, Bwana wangu, nimetekeleza yote ulioniambia. Nimeteketeza Amaleki mpaka wanatia huruma, sijasali. Samuel akamwambia, mbona nasikia kelele ya ng'ombe huko? Akasema, wale ng'ombe ni watu walinishauri ya kwamba sababu ni wanono tuchukue tukamtolee Bwana. Kisha anaangalia anamwona mfalme wa Amaleki kwa pale. Anasema, na huyu vipi? Huyu nimekuja na Samuel akasema, nileteeni upanga. Akaenda mbele ya mfalme akamuua, kisha akamwambia Sauli ya kwamba utii ni bora kuliko dhabihu na uasi ni kama dhambi ya uchawi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unapokuwa muasi kwenye kanuni ya Mungu unakuwa mchawi. Tusiwe wachawi. Ambia jirani yako tusifikie hatua ya kuwa wachawi. Na hiyo inawezekana tu kwa kutokutii maagizo ya Bwana. Tunamuona Elisha. Nabii Elisha hana mahali alipokosea. Ukaangalia huduma yote ya Elisha, hamna mahali ambapo alifanya nini? Alikosea. Alibaki mwaminifu kwa maagizo ya Bwana mpaka alipokufa, na mifupa yake ikafufua mtu, ikatimia muujiza wa 18 miongoni mwa miujiza 9 aliyotenda Bwana wake Eliya. Yehu naye alifanya yote ambayo Bwana alimwagiza. Fungua Wafalme wa Pili mlango wa 10 mstari wa 30. Biblia inasema nini?
Mstari wa 30 maandiko yanasema, Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha 4 watakaa kitini mwa Israeli.
Bwana asifiwe sana. Yehu, mambo yote ambayo Mungu alimwambia ayatende kwa ajili ya nyumba ya Ahabu na Yezebeli mkewe, Yehu aliyatenda yote. Tena ukasoma, unaposoma pale utaona kuna wakati mwingine Mungu akakasirika na waka na hasira mbaya. Chama, umeshakasoma jinsi aliwaua, eh? Anatuma ujumbe kule kwa wale waliokuwa nalea watoto 30, watoto 30 wa Ahabu walikuwa sehemu. Anatuma ujumbe kule, anasema ninyi mnawalea watoto wa bwana wangu Ahabu, mnao huko hawa 30. Sasa nawaombeni muwachugue mje nao Yerusalemu, Samaria, samahani, mje nao Samaria, miongoni mwa mmoja mumchague awe mfalme nafasi ya baba yake Ahabu. Wale wakasema huyu jamaa amepigana na wafalme wawili, amewapiga, sembuse sisi. Wakarudisha barua wakasema, sisi hatuko upande wa watoto wa bwana wetu Ahabu, tuko upande wako. Chochote utakachosema sisi tutafanya. Akatuma ujumbe akamwambia, kama kweli mko upande wangu, kesho majira kama haya nileteeni vichwa 30 vya watoto wa Ahabu. Mungu akakasirika na kuwaka Mungu kweli eh? Sasa hiyo sifa Mungu wa upendo hapo sijui inaendaga wapi? Wakawakata wote 30 vichwa. Si umeshakasoma? Umeshakasoma au kama hujasoma sema sijasoma. Usinione ya kwamba hujasoma eh? Unaona sasa Mungu katili. Hana ukatili. Hapo sasa huwa anafafanua vizuri kwenye ile somo kanuni ya kupanda na kuvuna. Wakawakata vichwa wakaweka kwenye mifuko. Kesho yake majira kama wakamletea Yehu. Yehu akatambua akasema, hakika ninyi ni watu wazuri kwangu. Kwa hiyo akawa anatafuta Akaenda, Biblia inasema anapoenda anakutana na watu kama 70 ambao walikuwa ndugu wa Yehu. Wa Yehu mfalme Ahabu. Akawasalimia, akaambia mnaenda wapi? Oh, sisi ni ndugu wa Yehu, wa Ahabu, tunaenda hivi na hivi. Akasema ninyi ndugu zake. Akawachukua wote akawaua. Biblia inasema aliua kila mtu aliyekuwa karibu na mfalme Ahabu, kama neno la Bwana lilivyosema kwa kinywa cha nabii nani? Eliya. Njoo hapa Mungu iko anamsifia. Mungu sasa anamshangilia, anamwambia sababu umefanya yote niliyokuambia kwa kinywa cha nabii Eliya, na moyo wangu umefurahi. Sasa kizazi chako mpaka cha 4 kitaendelea kuwa madarakani. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Yehu hakwenda kinyume na kile ambacho Mungu alimwambia, ila alibaki tu kwenye dhambi ya baba yake Yeroboamu. Ile njoo hakushughulikia. Lakini yale ambayo Mungu alimwambia alipokuwa mfalme, hakuna kitu alichokisaza. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Twende tukamuone Haruni. Mshale wa Haruni alikosea wapi? Kosa la Haruni, aliwafanyisha Israeli dhambi kubwa. Kumbe kuna dhambi ndogo na dhambi kubwa. Hii yao ilikuwa kubwa. Soma Kutoka mlango wa 32 mstari wa 21 mpaka 25. Na hiyo dhambi kubwa ilikuwa nini? Kuwatengenezea ndama waiabudu. Alifanya hiyo Haruni.
21.
Kutoka mlango wa 32 mstari mdogo wa 21 mpaka 25.
Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake. Wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje basi. Wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu.
Sikia maelezo ya kweli yanalipa. Jamani, unajua unaposoma Biblia na kwa napenda unaposoma Biblia tuliza akili. Maelezo yanalipa. Sikia, Musa anamwambia, mbona umewaletea watu hawa dhambi kuu kama hii? Yeye anasema ndugu yangu, mdogo wangu. Pale inabidi amuite majina yote. Wewe unajua watu wako hawa jinsi wa akili yao inaelekea kwenye ubaya. Wamenijia wenyewe. Kiongozi huyu, kiongozi. Wamenijia wakaniambia, oh, Musa aliyetutoa Misri hatujui anayompata, tutengenezee miungu tunayoiona mbele yetu. Mimi nikawaambia tu mtu ambaye ana dhahabu ailete. Wakaleta, nikavunja, njoo nikaitia tu pale inatokea ndama. Haruni. Haruni mwongo kweli. Eti yeye alikamata tu ile dhahabu akaitupa kwenye moto ikatokea ndama. Maana sio yeye aliyechonga picha ya ndama ndio. Jamani, haya mambo tunacheka lakini asitufikie sisi. Pako unakuwa unaleta utetezi wa mambo ambayo mtu anakuona kama mtoto mdogo. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Yeye Haruni akutengeneza, anasema yeye hajatengeneza ndama. Yeye alichukua tu vitu vya dhahabu aliotoa kwenye mikufu yao akaitupa tu pale kwenye moto. Pa, ikatoka ndama. Haruni. Haya, sawa, tunakubaliana na wewe. Soma mstari wa 30. Mstari wa 30.
Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu.
Mmetenda dhambi kuu.
Na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu.
Bwana tusaidie sana. Ilibidi tena Musa afanye nini? Arudi tena kwa Bwana. Anasema labda nitafanya upatanisho kwa Kwa ajili yenu. Bwana tusaidie sana. Sisi kama mishale kwenye podo la Mungu tusikosee kama Haruni. Haruni, hawa watu walipomjia na kumwambia awatengenezee miungu, alikosea, ilibidi awashirikishe viongozi wenzake. Haruni hakuwa peke yake, alikuwa na viongozi, kila kabila ilikuwa na viongozi. Kwa hiyo ingebidi awaite wale viongozi 12 wa makabila waliopo, ya kwamba jamani, Musa kweli hayupo, kuna 1 2 3, tufanyeje? Tusubiri mpaka na kule simu wakati ule kuwepo. Yeye anawaambia tu haya ambaye na mikufu toweni. Walipotoa akatupa tu kwenye moto hivi, pa, ikatokea ndama. Twende mbinguni tutamuuliza Haruni hapa, atatuambia vizuri. Bwana tusaidie sana. Hilo ni kosa. Na nyingine ya mbele pale, wakakaa wako wanamsengenya Musa, yeye na dada yake Miriam. Wamemsengenya Musa, wamemsema, mpaka Mungu akakasirika, akaachia ukoma kwa Miriam. Haruni alipoona ukoma unampata Miriam hujampata yeye, yeye akajifanya sasa mtakatifu, akakimbia mbio kwa Musa. Akasema, Bwana wangu muombe dada yetu. Musa akaenda akamwombea. Mungu akamwambia, hata kama mzazi anamkaripia mtoto satampatia adhabu, mwambie kwanza akae nje ya kambi muda wa siku 7, hatimaye atarudi ndani ya kambi. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Kwa hiyo Miriam na Haruni wao walimkosea Musa, walimkosea Mungu. Tunaenda kuona Kora, Datani na Abiramu. Hawa waliasi dhidi ya uongozi wa Musa. Walikuwa viongozi hodari katika Israeli. Walikuwa wanasikika. Walikuwa wakisema Israeli wanawasikia, na Mungu alikuwa pamoja nao. Lakini wakafikia hatua ya kuasi kwenye uongozi wa Musa. Katika utumishi wako jitahidi sana usiwe muhasi. Sababu ni jambo la muda tu. Ukaasi leo, baada ya muda wale ulioasi nao mwingine atainuka na uasi kwako. Hiyo ni kanuni ya kimungu kabisa. Habakuki inasema hivi, wewe unayeiba, utakapoacha kuiba ndio na wewe utaibiwa. Na wewe unayebomoa, utakapomaliza kubomoa ndio na wewe utabomolewa. Hiyo ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Wanakuwa waasi mbele ya Musa. Wanahamasisha watu wasimsikie Musa ya kwamba Bwana pia yuko pamoja nasi, sio tu upande wenu. Mnatutawala. Eti Musa wewe unatutoa Misri, unamkamata kaka yako unamweka kuhani mkuu, unamkamata dada yako. Maneno mazito. Lakini hakuna mtu ambaye Musa alimchagua pale. Wote ni Mungu aliwachagua. Wakati Musa yuko anakataa kwenda kwenye wito, ndio Mungu akamtumia Haruni. Na ilifikia hatua wakati kunakuwa na mifarakano katika Israeli, Mungu akamwambia Musa hivi, kesho napenda nikomeshe mabishano katikati yenu. Ita wazee wote 12 wa Israeli, wa kabila 12 ya Israeli, na kwenye kabila ya Lawi utamweka Haruni, atakaa pale. Kila mtu aje na fimbo yake, sababu kila mzee wa kabila alikuwa na fimbo yake, na kila mtu aje na fimbo yake. Utachukua fimbo hizo zote, utachukua fimbo ya Haruni na fimbo 11 ya hawa wazee wa makabila 11 waliobaki, utaenda nayo kwenye hema ya kukutania, kisha utaiacha huko. Kesho mtakapokuja, fimbo ya yule mtakuta imechipuka, huyo ndiye nimemchagua, na nitakuwa nimekomesha mabishano katikati ya wana wa Israeli. Musa akawaita akasema, hey, iwe hivyo, mnatafuta kutuona sisi mambo ya ukoo hapa. Sikia, kuna naliwaambia podo inaweza kuwa kama familia. Bwana asifiwe sana. Ukaangalia podo kama nyumba ya Yese, ni watu wangapi wa Yese walienda kwenye vita? Si walikuwa watatu? Mtoto wa kwanza Eliabu, wa pili Abiathari na watatu Shama. Si wote walienda kupigana? Sababu nao wanastahili kupigana. Sasa wana umri wa kupigana, wasipigane sababu itakuwa ukoo mmoja. Kama Mungu anamuita baba na anamuita mama na anamuita mtoto amtumikie Mungu, kuna kosa gani? Nani kakwambia Mungu akaniita mimi hataita mwanangu? Nani kakwambia? Umesoma wapi? Nipe andiko. Kwa wakawa wanamshtaki Musa ya kwamba yeye amechukua watu wa ukoo.
Haya, wakaweka fimbo, wakaandika kila mtu jina pale, kabila la Lawi, kabila la Dani, kabila la Ashera, kabila la nini ya Yuda, kabila ya Benjamini. Haya, wakaenda wakaweka mafimbo pale. Kuja kesho asubuhi wanakuta fimbo ya Haruni imefanya nini? Imechupuka. Wote wakasema kumbe ya mambo kweli ni Mungu kabisa. Sababu fimbo kuchipuka, huu ni muujiza ambao hauwezi ukatungwa na mwanadamu. Na ndio maana tunasemaga fimbo ya Haruni ni picha ya Kristo Bwana wetu aliyekufa na kufufuka. Sababu mti ambao umekauka ulikuwa mbichi. Unapokauka, unapokufa, sio unakuwa umekauka, sasa unarudi tena katika hali ya ubichi. Ni picha ya Yesu ambaye alikufa na baada ya siku 3 amefufuka, siku ya kama ya leo miaka elfu ngapi iliyopita. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio akakomesha mabishano katika wana wa Israeli. Tukaone kosa ya Yoshua. Yoshua alikosea wapi? Yoshua alikosea kusikiliza watu bila kumuuliza Mungu. Soma Yoshua mlango wa 9 mstari wa 3 mpaka 15.
Lakini wenyeji wa Gibeon waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyorarukararuka na kutiwa viraka na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa na katika miguu yao na mavao makuukuu waliokuwa wanavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao wakamwendea Yoshua hata Maragoni huko Gilgal. Nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda mnakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyoyafanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Jordan. Maana huyo Sihon mfalme wa Heshbon na Ogu mfalme wa Bashan aliyekuwa huko Ashtarothi. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao, na kuwaambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi. Huu mkate wetu tuliutwaa ukali moto katika nyumba zetu siku hiyo tuliyotoka kuja kwenu, uwe chakula chetu. Lakini sasa tazama, umekauka na kuingia koga. Na viriba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya, sasa tazama vimerarukararuka. Na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikuukuu kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa
Unaona kosa? Unaona kosa ya Yoshua? Katika haya mambo yote hawakutaka kumuuliza nani? Mungu. Twende.
Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu na wa mkutano wakawaapia.
Bwana atusaidie sana. Soma 16.
Kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu baada ya kufanya hilo agano nao, walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao na ya kwamba waliketi kati yao.
Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Yoshua hapa alikosea sana.
Anapata simanzi na masimulizi ya hila. Biblia inasema watu walifanya hila. Hila ni uongo unaofanana na ukweli. Hila ni uongo unaoaminika. Wanazungumza, wanaonyesha mikate, wanaonyesha viatu, wanaonyesha nguo. Biblia inasema mstari wa 14, hawa watu hawakufanya shauri na Bwana. Jinsi ambavyo Daudi alikuwa anafanya kila kitu lazima amuulize Bwana. Maisha ya Daudi nayapenda sana. Anatoka vitani, anakuta mji wake umeteketezwa kwa moto. Wakeze wote wamechukuliwa mateka na watoto na mali yote. Biblia inasema wakalia mpaka wakachoka. Kisha wale watu 600 wakalia, wakapata dhamiri wampige Daudi kwa mawe. Daudi alipoona wanatafuta kumwelekea kumpiga, akamwita ule mtoto wa ule kuhani mmoja ambao baba yake aliuawa na Sauli kule, akaomba na ivera. Akamuuliza Bwana, akasema, Bwana, hawa watu wameteka mateka nyara familia na vitu vyetu vyote, ni wafate? Bwana anasema uwafate. Kisha anauliza, nitawafata? Je, nitawapata? Naweza nikawafata nisiwapate? Mungu anamwambia utawapata. Kisha anauliza, je, nitawapata? Je, nitawapokonya? Mungu anamwambia ndio, utapokonya. Ndio Daudi akaanza safari. Bwana asifiwe sana. Akaanza safari, akaenda na watu 400. Walipofika mtoni 200 wakachoka, sababu wametoka kwanza vitani, kisha wanakuta machungu. Akavuka na 200, akawakuta wale watu wako katikati ya sherehe. Biblia inasema akawavamia, akawapiga, akateka nyara vitu vyao vyote. Wale watu 200 wakamwambia, sasa sababu tumeteka nyara, waliobaki tutawapatia tu kila mtu mke wake na mali yake. Haya mengine kama nyara ya vita tutagawa sisi tulioenda. Daudi akawageukia pale pale akawaambia, hapana, haitakuwa hivyo. Waliobaki na sisi tulioenda tutagawa katikati, kawa sheria katika Israeli. Bwana asifiwe sana. Sababu alimuuliza Bwana. Akafanya maana yake, akawaambia sio sisi tulioteka nyara, ni Bwana anayeturejeshea vitu vyetu. Kwa hiyo tutagawa katikati. Kila kitu Daudi alikuwa anamuuliza Bwana. Hakuna mahali ambapo Daudi alijipeleka kwa uzoefu. Hakuna mahali ambapo Daudi alifanya kusema kama Samson, nitatoka nje, nitajinyoosha, nitawapiga kama ni wapigavyo siku zote. Hakujua Bwana ameshamwacha. Watu wa Mungu, semina hii hitimisho yake ya Pasaka hii ni kwamba tuache mazoea katika kazi ya Mungu. Sisi wakati tumeokoka, wahubiri wa leo mna raha sana. Una Google tu yako unapata mahubiri. Sisi wakati tumeokoka ilikuwa hiyo semina yote nangekuwa naileta niko kavu kavu. Una semina ya siku 5, wewe unaanza kufunga Jumatano ya wiki iliyopita. Huko tu mbele za Bwana pale, yanduruburu baba yenderere. Ukasoma hiyo andiko unaona kama hailipi. Sinaliwaambia kama juzi hapa ya kwamba mhubiri yeyote ambaye hajatoka kwenye mazoea kwa kusimama madhabahu, kuna kahofu fulani kanampataga. Ukaona ule hofu haupo tena, wewe umeshakuwa na mazoea. Njoo kuna wale wahubiri hata kuandaa ipo, atasimama tu, Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono tumwabudu Bwana, sema Bwana sema na mimi. Iko anafungua fungua Biblia, Yoshua 4, tutasoma Yoshua 14:3. Anaanza tu pale ili mradi siku ipite. Tusifikie huko kanisa la Bwana. Sisi tulikuwa nafanya mazoezi kwenye kioo. Mazoezi ya kuhubiri. Kioo njoo washirika wako ambao wewe mwenyewe ni mhubiri, kisha uko unajiona kwenye kioo, unaona waweka njoo washirika wako pale. Bwana asifiwe. Na saa hapana, hapana, hivi. Hivi njoo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kama na ukafanya mbona una mazoezi kwenye kioo mpaka ufike mbele ya watu.
Umeshakuwa hoi hai. Siku ya kwanza ukaona watu wamekuelewa, njoo at least unapata kaunafuu kidogo kidogo, unasema asante, unarudi unamshukuru Yesu kweli, asante Yesu Bwana, umenitumia mbele. Na machozi ya leo wahubiri waliage, hawana tena muda wa kulia mbele za Bwana, machozi yameshakauka. Mwinjilisti Mandiangu wenye utatuhubiri kwenye mkesha, chaka chaka chaka, Google, kufunga na kuomba. Anamsikiliza. Hii njo, hii njo. Sawa, tuletee tu, tutachukua, hamna shida. Lakini huko unajiangamiza mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Baada ya siku 3 tu Yoshua kusaini mikataba ya makubaliano na hawa watu, taarifa ya kwamba hapa inaitwa Frelimo. Hapo mbele njoo John Bosco. Baada tu ya bana Bishop, huyu mchungaji aliyekuja hapa si ana kanisa hapa John Bosco hapa. Yeye kaniambia anatoka kama Mwakibete huko Mbeya. Hamna cha kufanya. Yoshua anawaita anasema, mbona mliniongopea? Wakasema sasa mkuu wewe elewa tu hatukuwa na kitu cha kufanya. Na mkataba ulikuwa wasiwaue, wasiwatendee uovu wowote, hata mmoja asife. Joshua kakaa akaona hii ngoma, haya sawa, kuanzia sasa basi nyinyi mtakuwa watumwa wetu, mtakuwa mnachota maji na kutukatia kuni. Jamani, ukachota maji ndio umekufa, ukakata kuni umekufa? Si uko hai? Si wao walitafuta kuishi na wanaendelea kuishi. Na kwanza ukawa mpishi, si ndio unakula vizuri? Mbona baba zetu kuna aina fulani ya nyama walikuwa wanasema mwanamke asile? Unafikiri ilikuwa kwa nini? Sikuogopa wataonja jikoni, itaishia huko huko. Mpishi ndio anakulaka vizuri. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa kijana makambini, nilikuwa napenda sana kukaa kwenye jiko. Nilikuwa najipeleka jikoni mwenyewe, wananiona mtumishi mwaminifu, mnyenyekevu, kumbe nile nishibe. Mmeshatupangia mpango, kilo moja watu watano. Sasa hapa kuna ubwabwa kweli? Kilo moja watu watano, kilo moja mko mnatupakulia, mnatikisa vijiko hivi. Nakaa huko huko jikoni nijishibie mwenyewe basi biashara hii. Unatoka kambini umenenepa. Sasa wanawapa kazi ya kuchota maji na kukata kuni. Hapa hawa jambo ilikuwa wasiuawe na hawajauawa. Lakini Sauli alipokujaga kuwaua, mambo yale yakaja akamgeukia Daudi. Bwana tusaidie sana. Utawala wa Daudi kuingia na ukame wa miaka 3. Daudi anamuuliza Bwana, Bwana anasema nyumba ya Sauli ilinikosea sababu iliwaua Wagabeoniti. Daudi akamuuliza Mungu, nifanye nini sasa mambo yaishe? Akamwambia tafuta mtu mwenye nyumba ya Sauli ufanye nini? Umtundike ili hasira yangu ishe. Akamfisha Mefiboshe aliyekuwa mtoto wa rafiki yake Yonathan, akapata wale watu wakawatundika, hasira ya Mungu ikafanya nini? Ikatoka. Kosa ya Yoshua ni hilo. Na la mwisho ya Yoshua, akawaachia watu jiwe. Kaongoza Israeli, kisha mwishoni akaweka bonge la jiwe pale. Akasema jiwe itakuwa shahidi kwenu. Najua mioyo yenu migumu ninyi kama jiwe, haya jiwe ikae pale. Akashindwa kuacha mtu wa kuwaendeleza jinsi ambavyo Musa alimteua yeye aendeleze taifa la Israeli. Bwana atusaidie sana. Nasema Bwana atusaidie. Tuko pamoja watu wa Mungu. Niko naeleweka. Niko na kuonyesha waliokosea na ambaye hawakukosea. Kisha sisi tuwe upande wa wale ambao hawajafanya nini, sababu walikuwa binadamu kama sisi. Ila kuhusu mambo ya Mungu walikaa katika uaminifu. Twende tukaone ndugu yetu Musa. Huyo Musa aliyekuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Biblia inatuonyesha mambo madogo madogo aliyokosea, na haya madogo yalimkosi asiingie katika nchi ya Kanani.
Tunaanza Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka wa 14. Ukasoma hapo, tuliona jana hoja 5 kama juzi kutwa, hoja 5 za Musa na jinsi ambavyo Mungu iko anazivunja. Tuko pamoja? Nasema tuko pamoja. Soma sasa Kutoka mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka 23.
22 hadi 23, sura ya 5. Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala haukuwaokoa watu wako hata kidogo.
Hapa Musa bado angali naonyesha viashiria kukubali wito aliopewa na Bwana. Mtumishi, ngoja nikufungulie kitu fulani hapa. Nimekutana na watumishi wengi ambao wameitwa na Bwana, lakini mambo hayaendi kama wanavyotarajia. Nikaanza kuwahoji maswali, nikaja kugundua kuna watumishi wengi wanamtumikia Bwana lakini hawajakubali wito. Sijui kama niko naeleweka. Kwa hiyo sababu hajakubali wito katika ulimwengu wa roho ni kama huko unafanya kazi hujasaini mkataba. Jua ya kwamba muda wote chochote kinaweza kukupata na bosi wako akakuruka, sababu huna mkataba. Ndiyo maana nabii hakuwa nabii, kuhani Eli alipojiwa mara 3 na Samueli, mtoto Samueli, baba unaniita sijakuita, kalala. Akatambua ni Mungu anayemwita Samueli. Alimwelekeza nini cha kufanya. Akamwambia nenda ukalale. Huyo mtu atakapokuita tena sema hivi, Bwana mimi hapa, sema mtumishi wako anasikia. Bwana asifiwe sana. Musa hapa kauli hii ni ya kuonyesha kwa nini ulinituma sasa. Toka mimi nimeenda kwa Farao, njoo mateso ya wana wa Israeli imeongezeka, na cha ajabu wewe Mungu hujawaokoa hata kidogo. Sentensi kama hiyo sio ya kumwambia Mungu. Hatuongei na Mungu kama tuna na ubabe fulani. Unajua kuna watu wengine anapoomba ni kama kwa anamlazimisha Mungu afanye. Baba fanya, Baba imeandikwa, Baba umesema. Sasa jamani, na waka anasema sasa hapo huko unamfokea Mungu, huko unamkomande au huko unafanya nini? Hivi ukasimama ukasema Baba imeandikwa, hautaniacha wala hautanipungukia. Hata kusikia. Baba umesema hautaniacha wala hautanipungukia. Baba umesema. Yesu wangu. Napataga shida na saa. Sasa sababu tunapishana neema na unaona anaomba muda mrefu tu. Ila mimi sitaweza hivi. Si unaona jinsi niko nafundisha kama niko naongea. Lakini mwinjilisti hapa ataniona nimepoa. Lakini sasa kweli unamaliza ibada paka unatafuta kuchukuliwa kupelekwa nyumbani sababu ya uchovu. Semina ya siku 5. Haya sawa, tumeitwa tofauti tofauti. Bwana ni wa tofauti, tukubaliane tu, lakini kuna vitu vingine unaweza ukarekebisha. Bwana tusaidie sana. Tunapokeaga wahubiri paka utaona mke wangu anauliza, baba huyu atamaliza semina kweli? Mimi nasema atamaliza mama, njoo wito wake huyu atamaliza. Akasema he, kazi kweli. Mtu anamaliza kuhubiri hapa hapa tuko Iringa, socks inaloa, suruali inaloa, singlet ndani inaloa, shati inaloa, koti, jasho unaona kabisa inatoka kwenye baridi hivi. Sasa huko kwenye joto la daa paka na mic sitaloa na daftari yote jasho na mpaka Biblia inaloa. Unajiuliza, wito huu kweli Mungu angeniita naona nangeshindwa kweupe.
Nangeshindwa yangu Bwana. Anasema natoka nimeenda kwa Farao, hujawaokoa hata kidogo. Hakuwa anajua ya kwamba Mungu anawajua Israeli kuliko yeye. Na Mungu alipokuwa anamwita alimwambia vizuri, najua Farao hata kuacha kwa wepesi, lakini mimi nitajitukuza kwa kutenda miujiza na ishara mpaka atakuacha. Musa hakuelewa pale, anaona tu kama Mungu anachelewa chelewa. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Soma Hesabu 11. Hesabu 11 au mlango wa 11 kwa Hesabu, nisomee mstari wa 4 mpaka wa 15.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
Watu wanajua kunungunika. Haya, twende.
Na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwa bedola. Watu wakazunguka zunguka na kukusanya, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Umande ulipoyaangukia marago wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana. Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako?
Sikia kabisa hivi Mungu anakutenda uovu jamani, Musa huyu. Haya, twende.
Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia, haya wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowaapia baba zao? Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tule, tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwani nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu.
Bwana asifiwe. Musa anaomba nini? Anaomba kifo. Mungu anamjibu. Mungu alikuwa vizuri na Musa, akaleta tu hoja, Mungu anaitengua. Na ndivyo inabidi mtumishi wa Mungu uwe. Si tunaita watumishi wa Mungu. Sikia hoja ya mtu kisha itengue kwa upendo. Bwana asifiwe sana. 16 mpaka 22 Mungu anatengua.
Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Kisha uambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama Nanyi mtakula. Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapowatoka katika mianzi ya pua zenu. Nanyi mtaikinai kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao.
Hapa Musa anampinga Mungu sasa. Tuko pamoja eh? Haya, Musa, Mungu hajamaliza hata kauli, Musa anasema acha maneno mengi. Haya, umsikie Musa.
Watu hawa ambao ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu. Nawe umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima.
Kwa hiyo Musa anaona Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho. Twende.
Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha?
Unaona, Musa yuko anamuuliza Mungu. Maana yake Musa anasema hata samaki wote wa baharini wakusanywe, haitawatosha. Hata makondoo kondoo na ng'ombe zote wachinjwe, haitawatosha. Mungu naye hakukaa kimya, akamjibu Musa. 23.
Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litimizwa kwao
au sivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapo Musa alionyesha kabisa kutokumwamini Mungu, na hiyo jambo ilimkosti huko mbele, sababu wale 10 wapelelezi walipokuja na taarifa mbovu ya kwamba tumeenda kupeleleza nchi ya ahadi, tumeona ni nchi nzuri, na wakaja na matunda ya ile nchi, lakini tumewaona wana wa Anaki ambao ni majitu, wakatuona sisi kama panzi. Hapo Musa angewauliza sasa, ninyi waliwaona kama panzi, kwa nini wakawaacha mpaka mmekuja na matunda ya mji? Mungu akamwambia Musa, hawa watu watanizarau mpaka lini? Kwa hiyo sasa jinsi walipeleleza kwa siku moja itakuwa mwaka mmoja, na wale wote waliotoka Misri ambao hawakuniamini hawataingia Kanaani, isipokuwa Yoshua na Kalebu, sababu waliniamini. Moja ya kipengele ambacho Musa kumwamini Mungu ni hapa. Bwana asifiwe sana. Na Bwana atusaidie. Nasema Bwana atusaidie. Tuko pamoja? Nasema tuko pamoja. Twende Kutoka 32:19. Kosa jingine ambao Musa alitenda hapa. Kutoka 32:19.
Mstari wa 19. Maandiko yanasema hata alipokaribia marago akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima.
Amri 10 ya kwanza ilivunjwa na Musa. Na hiyo amri 10 ya kwanza ni Mungu mwenyewe aliyechonga mawe na ni Mungu mwenyewe aliyeandika. Na Musa anapotoka mlimani kushuka, alikuwa na taarifa, Mungu alimpa taarifa ya kwamba hawa watu wametenda dhambi. Anafika kwa Yoshua. Hapa jambo ilikuwa hivi, nawekaga picha hivi, vidole hivi vitatu. Hiki kidole kinaashiria wana wa Israeli wakiwa na kiongozi Haruni na wazee 12 wa makabila ya Israeli wako hapa chini. Wakatoka hapa Musa na Haruni wakapanda. Walipofika hapa Haruni Yoshua akabaki hapa. Joshua akabaki hapa. Musa akapanda kileleni cha mlima. Musa akiwa hapa ndipo Mungu akachonga jiwe, akaandika kwa mikono yake mwenyewe ile amri 10. Akaanza kumpa Musa maelekezo ya kutengeneza hema ya kukutania, mambo kadhaa wa kadhaa. Hapa Musa akiwepo hapa, huko Israeli wametenda dhambi kuu.
Ya kuabudu ndama. Wanaichezea sama, tazama Mungu wako aliyekutoa toka utumwa wa Misri. Mungu akamwambia Musa, shuka wepesi, sababu watu wako wametenda dhambi. Kwa hiyo Musa alikuwa na taarifa. Tuko pamoja? Musa yeye alipotoka hapa anashuka hapa anamkuta Yoshua. Yoshua anamwambia, nasikia kelele za vita huko kwa watu tuliowaacha. Musa anamjibu Joshua hivi, sio kelele ya mshindi au kelele ya mtu aliyeshindwa, bali hawa watu wametenda dhambi. Maana yake aliambiwa na Mungu. Sasa yeye anakuja anakuta kweli wametenda dhambi, anapandisha hasira yake, anachukua kazi ya mikono ya Mungu anaivunja. Wa kumkasirikia ni Mungu au ni watu? Njoo ukasoma Biblia, aliporudi mara ya pili, Mungu akampa sasa kazi. Akaambia, safari we chonga jiwe, mimi nitaandika tu. Kwa hiyo amri 10 tulio nayo ni copy, eh? Njoo hapo idea ya copy ilitokea. Kwa kila kitu tunachoona katika dunia vilianza kwenye Biblia. Original imevunjika ya copy sasa. We chonga jiwe, mimi nitaandika. Ndio Musa akashuka na yale yalimletea Musa madhara. Ndio Yakobo anakuja kusema, Paulo kwa Waefeso, mkasirike lakini msitende, hasira yenu isikae na ninyi mpaka jua kupunga. Kasirika lakini usitende dhambi. Musa amekasirika na ametenda dhambi, amevunja amri 10 za Mungu. Bwana tusaidie sana. Twende Hesabu mlango wa 20 mstari wa 8 mpaka 12. Hesabu mlango wa 20 mstari wa 8 mpaka wa 12. Twende chap chap, nimebaki na dakika 10 mwanangu.
Mstari wa 8.
Hesabu mlango wa 20 mstari wa 8 mpaka wa 12.
Twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake. Nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa ile fimbo toka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi.
Mungu alimwambia waite waasi. Haya.
Je, tuwatokezee maji katika mwamba huu?
Hapo sio Mungu atakayetokeza maji, ni yeye na Haruni. Unaona, anajitwalia sifa ya Mungu. Tuko pamoja? Twende.
Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili. Maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi.
Kumbe kile kitendo cha kusema na mwamba, wao wakapiga mwamba, maana yake hawakuamini. Na masharti ya kuingia Kanaani ni wale walio muamini. Tuko pamoja? Aya, kwa kuwa mkuniamini mimi,
ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli. Basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao.
Bwana atusaidie sana. Huko unaona makosa ya Musa. Alifikia mpaka hatua ya kutokumwamini Mungu. Kwa hiyo kanisa leo tumebaki na jambo fulani ambao sijui imetoka wapi. Mtu akazini ndio ametenda dhambi anatengwa. Lakini mbea, inawezekana hapa wanatengaka wa mbea. Mbea unakuta mtu ni mbea hatengwi. Msengenyaji, muongo. Kuna watu asiposema uongo anakosa na usingizi. Inabidi ajiongopee mwenyewe, anarekodi uongo kisha anausikiliza, ndio analala.
Wambea. Kuna wamama makanisani ambao akasikia taarifa ya anakuja kuitoza kama kwa njia ya maombi, lakini ni kufikisha message sent. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, tumwombee mchungaji Mandiango. Na alienda nyumbani kwake, hali niliyokuta. Watumishi wa Mungu wanahitaji maombi kweli. Anajililisha ili muone iko kiroho. Kumbe iko anawapa taarifa ya kwamba kwa mchungaji Mandiango hamna kitu. Nimekuta kabisa mama yuko pale. Jinsi tu nilivyomuona, nikahisi alikuwa na maombi. Nikamuuliza, mama, unatuombea? Hongera. Akasema ili hata nilikuwa na maombi. Siku ya tatu ya hata chakula hawana hata chakula. Nikakuta vitoto vimelalalala pale. Unaona, amefikisha ujumbe. Kisha na nyinyi naye, Baba, katika jina la Yesu msaidie mtumishi Mandiango. Acheni, acheni umbea jamani, acheni umbea. Yesu atakuja ghafla, hamtaingia. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Musa anaambia sema na mwamba. Ilibidi Musa asimame hivi, awaambie wana wa Israeli, wana wa Israeli, Mungu wenu aliyewatoa toka Misri mpaka sasa bado mnashindwa kuamini ya kwamba anaweza kawapa chochote mtakacho. Sasa kwa neno la Bwana Mungu, mwamba toa maji watu hawanywe. Hapa yana waita ninyi waasi wenye vichwa vigumu na shingo ngumu, je, mimi na Haruni tuwatolee maji kwenye mwamba huu? Maji, maji, maji. Haya, pu pu. Mungu anakaa mbinguni kimya. Huyu jamaa vipi ananionaje mimi? Haya, si unakataa kuamini, wewe na ndugu yako Haruni hamtaingia. Bwana tusaidie sana. Soma 27. Hesabu ile 27:12 mpaka 14.
Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa Abarim, uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli, na ukiisha kuiona wewe nawe utakusanywa pamoja na baba zako kama Haruni ndugu yako alivyokusanyika.
Bwana tusaidie sana. Haya, soma Kumbukumbu la Torati mlango wa 3 mstari wa 22, 23 mpaka 28. Musa akawa anaona kana Mungu yuko anamtania. Haya, sikia sasa hapa Kumbukumbu la Torati mstari wa 23 mpaka 29 anasema,
Nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia, E Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nami nakuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Jordan, mlima ule mzuri na Lebanon. Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili.
Bwana asifiwe. Mpaka ikafikia hatua Mungu akawa anakataa tena kumsikiliza Musa. Musa huyo aliyewaombea watu hao ambao Mungu alitafuta kuwaangamiza, mpaka akamwambia Mungu, futa jina langu kwenye kitabu chako kama hautawasamea hawa watu. Lakini hapa Mungu anamwambia Musa, anasema Mungu akanikasirikia na asinisikilize tena, na akanipiga onyo, akaniambia marufuku iwe mara ya mwisho unapokuja mbele yangu usizungumzie mambo ya kuingia Kanaani, sababu hutaingia. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Inasikitisha, eh? Kwa hiyo na sisi tusiwe hivyo, tusimzoee Bwana. Tuko pamoja. Tunamalizia na watu wawili pia ambao hawakukosea, Bezaleli na Oholiabu. Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 35. Kutoka 35, wale ambao Mungu aliwapatia roho yake kwa ajili ya kutengeneza hema. Hawa watu walitengeneza hema bila kukosea. Tuko pamoja? Vipimo vile vile ambavyo Mungu aliviomba ndivyo walivyoviweka. Hawakuongeza sentimeta wala inchi wala hawakupunguza.
35 mstari wa 30 mpaka 35.
Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina na kuvumbua kazi zenye werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma nguo ya hawa wafanyakazi yoyote na ya mwenye kuvumbua kazi za werevu.
Bwana asifiwe sana. Hawa watu Mungu amewapa hiyo neema ya kufanya hiyo kazi. Je, Biblia inatuonyesha kuna mahali walikosea? Jibu ni hapana, walifanya kama Mungu alivyowaagiza. Jambo la kwanza, walikuwa kwanza waaminifu. Sema waaminifu. Ambia jirani yako, mimi kama mshale katika podo la Mungu nahitaji kuwa mwaminifu. Paulo anasema hivyo kwa Wakorinto wa kwanza 4, sisi tunahesabiwa kama mawakili wa siri za nani? Na kila mmoja anahitajika aonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu. Soma 36 mstari wa kwanza mpaka wa 7 tuone uaminifu wao.
Basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi za kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana ametia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoagiza. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake ile aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu walete vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mme wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kufanya kazi hiyo yote. Kisha vilizidi.
Hapa tunaona waaminifu wa hawa watu. Wako wanakusanya vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kazi. Walipoona ya kwamba vimetosha, wakamwendea Musa, waambie Musa, waambie watu wasiendelee kutoa, vifaa vimetosha. Lakini leo watu ambao wanakaa kwenye store njoo wanapendaka kuiba. Tena ikaja njoo wanafurahi, hey, itafanya kazi nyingine. Bwana ametuona na sisi Bwana. Hey, chukua na ipeleka kwa watoto. Utawalisha watoto vitu ambavyo vitawasaidia. Kama vimetosha, sema vimetosha. Bwana tusaidie sana. Unajua watu wa Mungu, kuna mazambi mengine watu wanatendaga paka na washangaaga. Unakuta mtu ameokoka, kama nilivyosema tulikuwa kambini. Unakuta mtu chakula vijana wako kambini haijatosha, Yeye anaweka chakula kwenye hotpot atapeleka nyumbani kwake. Hawa hamjaonaga, nyinyi hamjaonaga kwa sababu hamjaona mtanielewa. Lakini ni vitu ambavyo vipo. Mpaka unajiuliza huyu mama anaelewa anachokifanya? Anaelewa chakula anachoenda kulisha watoto wake nyumbani? Vijana wa kambi huku mpaka inabidi tunakuwa tunafanya strategy ya kiroho, siku mbili ya kufunga ili budget itimie. Kisha tunawafungisha, lakini wamama jikoni wanachukua tena maharage wanapeleka nyumbani. Wanachukua kipimo cha mafuta wanapeleka nyumbani. Wanachukua chumvi na chumvi ya shilingi. Jamani, huu ni ufukara au ni roho mbaya tu ya wizi? Tusifanye hivyo watu wa Mungu. Vitu ambavyo vinatolewa kwa ajili ya Bwana vifanye kazi ya nani? Ya Bwana. Kama vinazidi tuseme mchungaji, budget ilikuwa kilo 500 ya mchele, tumeshapata kilo 500, nyingine isije tena. Sio ije tuna tena. Wanafungaka, wana mbinu ya kufunga huo mchele, watauweka kwenye mfuko, kisha watapindisha hapa chini ya tumbo, watafunga kitenge na kanga, na anatoka na kuaga mama kesho ana mchele hapo. Unajiuliza huyo ana mbingu hayo, kuna kitu kwa anafanya haelewi. Bwana tusaidie sana. Wachungaji tunajuaka hivi vitu. Tunabaya tu tunaomba Mungu saidia watu wako, lakini wakati mwingine inabidi tuseme chakula cha kambi kinapelekwa manyumbani. Mpaka mimi nimeshakafikia hatua nachoka sherehe. Haya, wamama mnaopika, oh sisi tunapika ibada na tukosa, kaeni, tunachukua wanaopikaga chakula tunawaandaa. Bwana yetu tutakuwa mfano watu 500, budget hivi na hivi, na mleteni na masahani na mambo yote ambao kila mtu atakula, ni kuosha mikono kuondoka, sio tena mambo ya kuosha masufuria manini, sababu kwa kuosha sufuria unaweza ukajilipa mchele. Sasa wanaisha kufanyia, lakini hata hivyo wanapopakua kuna wengine watapunjwa nyama kisha anaweka kwenye mahotpot chini ya meza. Paka niko nakaa naangalia nasema Mungu wangu, hivi naongoza watu wao? Mbona haya mambo mepesi sana ya kueleweka. Unaona mtu anakuja anakutana na pilau na bonge la mfupa, kisha kama ili tu msikio naangalia, njoo unachukua sasa. Si wachungaji mnaona na tuheshimu, njoo nichukue tena kamnofu kangu nimpe. Lakini mimi nawaka na akili ya kawaida tu, utaona anaenda na sasa, jamani, nyinyi mlisema nyama ya watu 500 ni kilo kadhaa, mbona wengine wamekosa? Mchungaji, watu wako. Inabidi mchungaji uchuchumae. Ai, mahotpot haya, Yesu wangu. Narudi tu nakaa kwenye kiti nasema mama mbingu, hii kazi nini tena baba? Hotpot ya nyama. Ndio maana watu wamekosa nyama. Watu wa watu hela yao wale, si ndio kazi wanafanyaga? Wanajua watu 500, kilo kadhaa ya maharage, kilo kadhaa ya mchele itawatosha. Lakini watu wanakosa hata kale kamshikaki. Kumbe na wewe kwenye mahotspot. Sasa paka mchungaji umevaa suti inabidi uchuchumae njoo uone. Unasema Biblia sasa kweli ukajishusha Mungu atakuonyesha mambo mengi. Njoo haya nimeona. Unakaa sherehe inaisha, unaongea nao kama wa jamani, unazungumza kwa mafumbo. Tunashukuru sherehe ilipita vizuri, tuleteni comment. Baba sherehe imepita lakini mimi kweli kawali kidogo anayelilia wali baba wa familia. Eti mimi nimepewa kawali kadogo tu, nyama haikuwepo. Siku nyingine inabidi tupike wenyewe, sababu hao watu wanafanya biashara, wanaweza kusema wataleta nyama. Sasa jamani, nyama ilikuwepo, lakini kuna vitu vilijitokeza ambao naomba visijirudie tena. Tuko pamoja, tuombe, tunashikana mikono. Baba lele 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 lele, haya naishi. Sherehe nyingine mchungaji utashuchumaa tu uone. Kule ndio wanafichaga. Sasa hawa watu hawakuwa hivyo.
Bwana tusaidie sana. Wao walipoona vitu vimetosha, walimwambia Musa, piga mbiu ya kwamba stop, vitu vimeshatosha. Uaminifu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambayo Bezaleli na Oholiabu walikuwa nayo ni walitenda bila kukosea. Soma 39 mstari wa 32 mpaka 43 na tutakao tumemaliza hapo.
Basi ndivyo ilivyomalizwa kazi yote ya maskani ya hema ya kukutania, na wana wa Israeli walifanya kama yote Bwana aliyomwagiza Musa, ndivyo walivyofanya. Nao wakamletea Musa hiyo maskani, yani hema, na vyombo vyake vyote, vifungo vyake na mbao zake na mataruma yake na nguzo zake.
Ruka, ukishasoma 32 nikasema ruka 43.
43. Musa akaiona hiyo kazi yote, na tazama, walikuwa wameimaliza vile vile kama Bwana alivyoagiza, walikuwa wameifanya vivyo. Basi Musa akawaombea heri.
Bwana asifiwe sana. Unataka baraka ya mtumishi wako, unataka baraka ya mchungaji wako, ya kiongozi wako, fanya kama alivyo kuagiza. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Biblia inasema Musa akatazama, akakagua, akaona.